Kutoka kaya 600 wilayani Temeke wasiokuwa na uwezo, yatima na wajane wamepatiwa msaada wa vyakula kutoka taasisi ya kimataifa ya Kiislamu ya Muslim World League kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Misaada hiyo ya vyakula ikiwemo mchele, sukari, maharage, unga na mafuta vilitolewa kwa wananchi hao, zoezi lililozinduliwa na kaimu balozi wa Saudi Arabia hapa nchini. Akizungumza katika hafla fupi ya utoaji vyakula kwa wananchi hao, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League hapa nchini, Sheikh Hassan Katungunya, ameushukuru ubalozi wa Saudia pamoja na wafadhili waliojitolea msaada huo ambao unakwenda kuwasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Muslim World League ikiongozwa na kiongozi wetu Dr. Abdul Karim Muhammad Al-Isa mara zote hulenga makundi ambayo yana uhitaji zaidi, na sisi kwa kuwa tunalea watoto na tunalea baadhi ya wajane, kwa hiyo tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuchukua futari hiyo, lakini pia kwa heshima na taadhima, kwa maelekezo tuliopewa na Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, tumwache mkuu wa wilaya naye achague watu wenye uhitaji atakaowaona yeye 100, na wamefika hapa na wenyewe pia watapatiwa sadaka hii ya futari.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Temeke Uzair Athman ameishukuru taasisi hiyo ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo na kuahidi kuendelea kushirikiana nayo.
Serikali ya wilaya ichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini kuishukuru taasisi ya World Islamic League kwa haya mambo mazuri ambayo mnawafanyia Watanzania na hasa wanaoishi chini ya $1. Ni jambo jema, mnafanya kazi kwa niaba ya serikali yetu. Jukumu hili kimsingi la serikali anayeongoza Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba yake na kwa niaba ya mkuu wa wilaya aliyenituma hapa, tunawashukuru sana kwa kutujali na hasa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza kesho. Tunawashukuru sana na tunasema kwa niaba ya serikali tuko pamoja na taasisi hii hapa nchini na huko nchi ya nje kwa maana Saudi Arabia.
Mimi ni Yakini Mwakatobe na hii ni Channel 10.
Asante Yakini Mwakatobe. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Serikali Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kufanya mambo ya heri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yakiwemo ya kusaidia jamii ya wenye uhitaji, wakiwemo watu wasiokuwa na uwezo. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mratibu wa Umoja wa Maimamu Tanzania Sheikh Juma Nchia wakati akipokea msaada wa vyakula vilivyotolewa kwa kaya 100 na taasisi ya Kiislamu ya Humanity Without Borders ya Uingereza inayosimamiwa na mkurugenzi wa taasisi Abdul Aid ya jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo sasa, maimamu wetu, walimu wetu wa madrasa, dawa zenu katika hichi kipindi zilainishe mioyo ya watu ili kupitia Ramadhani hii watoaji wa misaada wawe wengi. Na leo shirika hili kutoka Uingereza linaweza kutoa futari kwa watu wengi zaidi kama tunavyoona, lakini pia Muislamu mmoja mmoja katika misikiti yetu na katika majumba yetu awe pia na dhamira ya kuweza kutoa msaada katika jamii yake, kwani kama mtu akiweza kusaidia mtu mmoja, wawili, watatu, kesho na kesho kutwa ataweza kusaidia kundi kubwa kama hili.
Kuna makundi ya wakina mama wajane, mayatima na kada nyingine. Kwa kweli tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwafariji ndugu zetu katika hali kama hii ya kuwasaidia, inakuwa ni jambo lenye baraka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niungane na wenzangu katika kuwatakia kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa upande wake, Shaarif Suria ameishukuru taasisi hiyo kutoka Uingereza kwa msaada huo wa vyakula ambavyo wananchi hao wanakwenda kuvitumia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inaangalia namna gani kuwasaidia watu wetu wale wenye hali duni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuwezeshe tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao huenda utaanza kesho au kesho kutwa vile itakavyokuwa tumetangaziwa. Nachoomba sote tushirikiane katika kusaidia jamii, lakini vile vile tushirikiane katika kuhimizana katika kufanya ibada kikamilifu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas na mwenyekiti wa CCM mkoa wa